إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. وإن امرؤ خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. صدق الله العظيم. Tunaondokea kwenye aya nambari 127, wayastaftunaka fi nisai. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, watu wanakutaka fatwa kuhusu wanawake, wanapenda kupata elimu ya kujua haki za wanawake. Qulillahu yuftikum fihinna, waambie Allah atakupeni fatwa yao wanawake. Wama yutla alaikum, pamoja na fatwa ya wanawake, Allah pia atakufundisheni yale mnayosomewa katika kitabu chenu. Wama yutla alaikum fil kitabi, mtasomeshwa na yale mnayosomewa katika kitabu. Fi yatama nisai, kuhusu haki za mayatima wa kike, watoto wa kike mayatima. Allati la tutunahunna ma kutiba lahunna, mayatima ambao nyinyi hamwapi haki zao walizofaradhishiwa. Watarghabuna an tankihuhunna, na nyinyi mnapenda muwaoe. Walmustadhafina min alwildani, na pia mtasomeshwa humu haki za wale wanyonge wanaodhalilishwa katika watoto. Wa an taqumu lilyatama bilqisti, na mtasomeshwa pia juu ya kuwatendea uadilifu watoto mayatima. Wama tafalu min khairin, na lolote la kheri mtakalofanya, fa inna Allaha kana bihi alima, hakika Allah amekuwa ni mwenye elimu nalo. Lolote la kheri mtakalofanya Allah analielewa. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'rada, na endapo mwanamke ataogopea kutengwa au kupuuzwa na mumewe, fala junaha alayhima, hapata kuwa ubaya juu ya wawili hawa, huyu mke na huyo mumewe, an yusliha bainahuma sulha, kuandaa na kusimamia utaratibu wa kufanya suluhisho la mzozo au tatizo lao. Wasulhu khair, Na suala la kusuluhisha ni bora kuliko kuachia mwanya wa kutenganisha watu. Yani inasisitizwa kama kuna mzozo kwenye nyumba baina ya mke na mume wake au mume na mke wake, basi paandaliwe utaratibu wa kufanya sulhu, matatizo yao yasuluhishwe. Na hili suala la sulhu imekuja wa sulhu khair, kwamba kule kukimbilia kwenye sulhu ndiyo kheri zaidi kuliko watu kuevalia njuga akasema hakumkuta juu ya miti na amwache, wako wengi, sio yeye peke yake. Kusuluhisha ndiyo kheri, ndio inavyotakiwa zaidi. Wa uhdiratil anfusu shuha, kimaumbile haswa nafsi za watu zimepewa choyo, khiana, wivu. Wa in tuhsinu wa tattaqu, kama mtakuwa na ihsani, bado linarudiwa tamko la ihsani, yani ni kiwango cha juu cha ufahamu na ustaarabu wa watu. Wa in tuhsinu, kama mtafanya ihsani, mkachukua hatua nzuri zaidi katika kutatua matatizo yenu na kwa kutaka radhi ya Mungu zaidi kuliko kukidhi maslahi yenu, watattaku, na mkamwogopa Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, Allah ana habari juu ya yote mnayoyafanya. Aya hii tunayoondokea nayo leo ni katika aya zinazo masomo ya sayansi ya jamii, na kwa undani kabisa haya masala yana uzito wa aina yake, hasa tukiangalia historia wakati Qur'ani ilivyoshuka na hadhi ya hawa wanawake katika jamii ilikuwaje. Waarabu wa Maka na Quraysh wao walikuwa wanamfanya mwanamke kwamba si kiumbe mwenye hadhi sawa ndani ya jamii. Mwanamke kama ni mke wa mtu, alikuwa yeye hasemi, hatoi mchango, ukasikilizwa, hana hadhi. Na mume wakati ule hata ikitokezea kamuua mkewe, hakuna kesi ya kujibu, sababu jamii yenyewe ilikuwa inatazama wanawake ni watu washari, wakorofi, hawana utu maana yake. Kwa hiyo lolote lile likitokezea, lawama inakuwa ni kwa mwanamke. Na ithbati ya wazi juu ya hilo ni kwamba hata baba mwenyewe huyo mwenye mke hapendi kuzaa mtoto wa kike, na ikitokezea kazaliwa mtoto wa kike anazikwa akiwa yuhai, kwamba mwanamke si kiumbe aliyekuwa ana sehemu ya hadhi ya utu katika jamii. Dini ilivyokuja pamoja na mengi, lakini ikaleta mabadiliko, ikakomboa haki za watu waliokuwa wanadhalilishwa, wanatengwa, wakiwemo na wanawake. Sasa jamii ikiwa na jambo ambalo imelizoea kwa muda mrefu, kuleta mabadiliko kwenye jamii hiyo inakuwa ni kazi ngumu mno, inachukua muda na inahitaji utaalamu na usimamiaji makini wa hao ambao wanataka walete mabadiliko. Lazima wawe makini kwenye kusupervise kile wanachokifanya. Kwa hiyo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, uone hapa alivyokuwa na kazi kubwa na ngumu. Jamii yenyewe ya watu wajinga, wana mambo yao yale ya kijinga washayazoea, wamedumu nayo kwa muda mrefu. Sasa wewe unayekuja kuleta hapo mabadiliko, tena ustahamili na ujikaze kiume. Kwa hiyo aya itatupa mafunzo mengi ya sayansi ya jamii na namna ya kuleta mabadiliko na ugumu wake unaopatikana. Aya imeanza, ndio maana ikaitwa Suratu Nisai kwa hii habari ya kuzungumza haki za wanawake ndani ya hii sura. Wao walikuwa wametupwa mbali kabisa katika ulimwengu wa wanadamu. Ni Uislamu ndio uliokuja kuwakomboa wanawake na ukawafanya wana heshima sawa. Ba'dukum min ba'dhin, nyinyi mnategemeana, wanaume wanatokana na wanawake na wanawake wanatokana na wanaume, nyote mbele ya Mungu ni watumishi, muna hadhi sawa. Kama tukisoma katika aya nambari 35 kwenye sura ya 33, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was saimina was saimati wal hafidhina lifurujihim wal hafidhati wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Zimetajwa sifa zile za utu na za kibinadamu. Halafu katika lugha ya Kiarabu unapozungumza jambo la jamii ukataka kutoa kauli au tamko la public, inatumika dhamiri ya kiume tu kuwawakilisha wote wanaume na wanawake. Kama Mwenyezi Mungu asema fattaqullaha ayyuhal mu'minun, mcheni Mungu enyi waumini. Mu'minun ni jamu mudhakkar, lakini ina apply kwa wote, wanaume na wanawake, watu wazima, watoto, matajiri, mafakiri. Lakini pale ilivyotajwa jenda tofauti ni kumaanisha wadhifa wa binadamu akiwa duniani, awe mwanamume au awe mwanamke, mbele ya Mola wao ni sawa. Wote wako hapa kwa ajili ya mtihani na kila mmoja anakwenda kulipwa kutokana na thamani ya kazi yake. Sasa majukumu ya ibada ni sawa kwa mwanamume au kwa mwanamke. Analotakiwa kufanya mwanamume kama ibada na mwanamke anatakiwa afanye vivyo hivyo. Ndio maana akataja in genders, wanaume na wanawake, wanaume na wanawake, kwamba wote wako sawa mbele ya sharia na wana jukumu sawa mbele ya Mola wao. Lakini kwa sababu walishazoea watu kwa muda mrefu kuwatenga wanawake, sasa kadiri jamii ilivyokuwa inakwenda na mabadiliko mengine, ikawa watu ndo wanakuja na maswali, wanahoji, wanauliza, wanadadisi, na kuwaje hili. Kwa hiyo aya imeanza kama ilivyo hapa, wayastaftunaka fi nisai, wanakuja watu kwako wewe mtume wetu kama kiongozi kukutaka uwape taaluma, uwape fatwa kuhusu hao wanawake. Hao wanawake inakuwaje sasa, vipi? Sasa watakuja na wanakuja kukuuliza. Kulillahu yuftikum fihinna, waambie mimi sisemi chochote kuhusu hawa, Allah mwenyewe atakupeni fatwa ya hawa. Hawa ni akina nani, wakoje kwenu, wana nafasi gani? Allah mwenyewe atakupeni fatwa kuhusu wanawake. Na si kwa wanawake tu, wama yutla alaikum fil kitabi, pia Allah atakusomeeni, atakuambieni, atakupeni fatwa ya yale mnayosomewa katika kitabu hiki cha mwongozo. Yaliyoletwa huku kwenye kitabu hiki mmeletewa nyinyi, ni mwongozo wenu, kwa hiyo muyatumie. Kwa hiyo kama mnavyouliza uliza kuhusu baadhi ya mambo, mutaelezwa na mengine pia ambayo hata kama hamkuyauliza lakini yanawahusu. Yaani maana yake aya, yasalunaka, watu wanakuuliza, amma yajibu alaihim fi amri nisai, wao wanaume katika jamii hii wana wajibu gani kuhusu wanawake? Wanaulizia hawa wanawake wana hadhi gani kwetu, haki zao ni zipi kwetu? Kwa hiyo uelewe jamii ilikotoka, uhusiano wao na wanawake ulikuwaje, na kwa nini wakaja sasa kuuliza. Wanakuja kuuliza kwa kiongozi kwa sababu wanaona mbona kuna mabadiliko. Mabadiliko yote yana taathira mahala. Hapa zamani sisi tulikuwa tumezoea kusoma Qur'ani vile tunavyosoma vile kishamba shamba vile. Kwa madamu unasoma ndio hivyo hivyo tu. Bwana, ilikuwa kazi ngumu Unguja, tena mjini, sio shamba. Mjini hapa ilikuwa kazi ngumu tulipokuwa tunasomeshwa ahkamu tajwidi, ile kuisoma Qur'ani harfu kaipa haki yake na mambo yanayostahiki. Akaja sasa kumekuja Qur'ani mpya bwana, vijana kama wametia vinanda kwenye vinywa vyao bwana, imekuwa sasa tena ikawa balaa. Kuna kesi nyingine tena za ajabu mpaka za kuharibu sala. Maeneo ya Mwembe Tanga pale miaka ile ya 80 ndo tuko sisi vijana, mtu kakaa anaswali, anaswalisha sala ya magharibi, Kasoma Suratul Bayina lam yakuni, kakamatwa ukosi, kavutwa nyuma, kaingia mzee pale mbele akaendeleza sala. Hajakosea, kosa lake anasoma lam yakuni kwa tajwidi, tartili, sio tajwidi ile ya kughani, tartili. Lakini ile ni kuipa penye mada, akaweka mada kwa haraka mbili, akaweka haraka mbili, kwa haraka nne, haraka nne. Badiliko hili pia ambalo lina ushahidi wa kitaaluma na vitabu viko, kwa sababu tu wazee wao hawajasomeshwa hicho kitu, kikawa kigeni, kikaleta tayari generation gap, wazee na vijana tukahasimiana kwa muda mrefu. Wakoisoma Qur'ani vizuri tu, hilo tu. Sasa seuze watu wameshazoea kuwa mwanamke si mtu kwa muda mrefu, mwanamke hana sauti katika jamii. Sasa Qur'ani ilivyoleta mabadiliko, ikaonekana mbona hivi mambo yanabadilika badilika, sivyo walivyokuwa wazee wetu. Wenye kuhoji wakawa wanahoji, lakini wakihoji wakati Qur'ani inashuka, jawabu ya hoja zao inaletwa. Inafahamika nadhani kukusudia. Kwa hiyo watu wamekwenda kwa Mtume kuulizia kuhusu hawa wanawake, inakuwaje sasa, mbona kuna mabadiliko, wanapewa kipaumbele? Ingekuwa sasa tungesema maazimio ya Beijing au maazimio ya Yuno, lakini wakati ule ni Qur'ani ndio inashuka na yupo mtume wa Mungu mbele yao, ndio kiongozi wao. Wakihoji mabadiliko haya, inabidi mengine hata mtume hajibu yeye, anaambiwa tutajibu sie, waambie Mola wetu atajibu swala hilo. Kwa hiyo aya inasema wayastaftunaka fi nisai, yani yasaluka nasu, watu wanakuuliza amma yajibu alaihim, kuhusu wajibu wao, wana wajibu gani wao wanaume, fi amri nisai, katika habari au kesi za wanawake. Nini wanastahiki wawafanyie wanawake, au wanawake wanastahiki wafanyiwe nini? Qul, watakapokujia na masuala ya aina hii waambie, Allahu yuftikum fihinna, mimi sitasema kwa matashi yangu, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo atakupeni fatwa ya kukaa na wake. Na sio hatoishia hapo tu kwa wanawake, wama yutla alaikum, na mambo mengine mbalimbali munayosomeshwa katika kitabu hiki. Wama yutla alaikum fil kitabi, na atakupeni fatwa ya mambo mengine mbalimbali ya kijamii, ya kiuchumi, ya kiutawala yanayoteremshwa katika kitabu hiki. Qul lahum ya Muhammadun, waambie watu ewe Muhammad. Na kwa sababu yeye ni kiongozi, wanamheshimu, wameapa kuwa watamtii, hasa wakiambiwa jambo hili kasema Mungu, hapo no objection. Agizo la Mungu nyinyi ni kukubali na kutekeleza. Yubayinu Allahu lakum, atakubainishieni Allah nyinyi, anaongea Mtume kwa amri ya Mungu kuwajibu wanaouliza. Qul lahum ya Muhammadun, ewe mtume wetu, waambie watu wenye kuuliza kuhusu wanawake, yubayinu Allahu lakum ma sa'altum fi sha'nihinna, Allah atakubainishieni hili mnaloliulizia kuhusu hadhi ya wanawake wake zenu. Wayubayinu lakum, na pia Allah atakubainishieni ma yutla fil Qur'ani, mambo mengine na maagizo mengine yanayosomwa kwenye Qur'ani, min amri mirathihinna, katika amri ya mirathi yao. Katika wakati wa ujahilia mwanamke harithi, akifa baba, kama wapo watoto wa kike, mwanamke hana mirathi, hapati kitu. Au kama kafa mume kaacha mjane, mjane harithi kitu kwa mume wake, yeye mwenyewe anakuwa ni bidhaa ya kurithiwa. Katika vitu anavyorithiwa marehemu, na mke pia anarithiwa wakati ule. Yaani mzee ndo kaacha huyu bibi, basi nachukua mie, mtu ndo anarithi. Hadhi yao ilikuwa iko hivyo. Qur'ani kushuka ndio ikaja ikaleta ustaarabu na mambo yakawa yanabadilika sasa.
Hivyo msifanye, fanyeni hivi. Hiyo haipendezi, inavyopendeza iwe hivi. Kwa hiyo sikilizeni hili mlilouliza na mengine ambayo hamjauliza kuhusu haki za wanawake, mutasomeshwa kwenye kitabu chenu hiki. Fi yatama nisai, haswa katika watoto wa kike mayatima, allati, ambao la tu'tunahunna ma kutiba lahunna, nyinyi kwa muda mrefu hamuwapi walichofaradhishiwa. Watarghabuna an tankihuhunna, na nyinyi mnapenda muwaoe. Hili tulilizungumza mwanzo wa sura kule kuhusu watu ambao walikuwa wanakaa na watoto waliofariki baba zao. Hapo ujinga wa kuwaua wa kuwazika wazima ulipokuwa unapungua, wengine ndo wakawa wanalea watoto mayatima wa kike. Lakini huyu huyu mlezi anahesabu gharama zake, tabu waliopata, alafu huyu mtoto akishakuwa mkubwa akamuona mzuri, anasema mimi nishagharimika, alafu aje tena hapa mtu na mdomo wake kimbelembele, leo nataka kuposa huyu binti, namposea mwanangu, nitaoa mwenyewe. Tunatoka mbali. Haya ndo yaliyokuwa. Sasa mtu kakaa na mtoto yatima, baba ndo hana, kishafariki, alafu kakaa naye kamgharamia, kamhudumia, akishakuwa mkubwa anataka amuoe yeye mwenyewe, na akimuoa hapewi mahari, basi ndo anaolewa hivi hivi tu. Haya yalifutwa kwa ustaarabu wa dini na kwa aya kushuka. Kwa hiyo wanaulizia hadhi zao katika jamii, kama ni mke, mume ana wajibu gani kwa mkewe? Kama ni yatima, mlezi wa yatima huyu ana wajibu gani kwa mtoto yatima? Kama vinginevyo baba akafariki, huyu mali ya marehemu mtoto wa kike ana fungu gani yeye? Qur'ani itakuambieni na yote muyatekeleze haya. Yani wayuftikum, na atakupeni fatwa Mola wenu aidan vile vile. Wayuftikum aidan, atakupeni fatwa pia Mola wenu fil yatimati allawati, kuhusu watoto wa kike mayatima ambao targhabuna fi nikahihinna, nyinyi mtapenda muwaoe, lijamalihinna, kwa sababu ya uzuri wao, au limalihinna, au kwa mali yao. Umemlea mtoto lakini ana mali, ulimchukua yeye na mali iliyokuwa kwa baba yake, ukasema nishahangaikia mali hii na nishahangaika kumtunza huyu, nitamchukua mwenyewe na mali ibaki hapa isiende mikononi mwa wengine. Kwa hiyo umependa mtoto mwenyewe, umependa mali yake, lakini ujinga uliokuwepo wakati huo, Qur'ani inatuambia wala tadfa'una lahunna muhurahunna, munawaoa watoto mayatima halafu hamuwapi mahari. Hili Allah haridhii. La tadfa'una lahunna muhurahunna kamilatan, hamuwapi mahari yao kamili. Fanahahumullahu, Allah aliwakataza watu tabia hii, azza wa jalla an dhalika, aliwakataza. Fanahahumullahu azza wa jalla an dhalika, Allah aliwakataza watu katika jamii kufanya mambo kama haya. Hata kama unaoa kakuhalalikia kwa taratibu za sheria, mpe mahari yake, na ikimkinika yeye umpe zaidi kuliko ada ya mahari ya kawaida. Qala Ibn Abbas, na usisema nimpe nani mahari na huyo hana baba hana mama, ya nini yeye mahari? Mahari ni haki ya yule mwenye kuolewa mwenyewe, mkabidhi yeye mwenyewe binafsi apewe mahari yake. Qala Ibn Abbas, amesema bwana Abdullah ibn Abbas, karajuli, lesson hii, somo hili linahusu kama mtu ambaye fil jahiliya, wakati wa ujahilia kabla ya kuja kwa Uislamu, takunu indahu yatimatu, mtu wakati huo alikuwa anaweza kuwa anaye mtoto yatima, kamlea tangu akiwa mdogo, hapendezi wala hatamaniki, lakini mwenyewe anaona uchungu gharama anazomgharamia. Lakini mtu huyo ambaye alikuwa anaye mtoto yatima anamlea, fayulqi alaiha thawbahu, alimpa nguo huyu za kuvaa. Huyu mlezi alimtafutia huyu mtoto nguo za kuvaa. Faidha faala dhalika Au ndo taratibu zenyewe maana za wakati wa ujahilia. Takunu indahu yatimatu, mtu mwanamme anaweza akawa anaye yatima, fayulqi alaiha thawbahu, kwa hiyo huyu mtu huwa anamtupia huyu mtoto yatima nguo yake. Fa idha faala dhalika, akishafanya hivyo, lam yakdiru ahadun, anakuwa hana uwezo tena mtu yoyote, an yatazawajaha, kumuoa binti huyo abadan, maisha. Yani nitoe mfano kama kwa kule kwetu shamba, katika miti yenye mazao ya biashara, da michungwa, michenza, kuna alama unafungwa ule mti. Kwa hiyo mtu yoyote akipita ajua huu tayari umekodiwa. Kwa hiyo na baba mlezi anafanya kumwekea nguo yake huyo mtoto yatima alama ya kwamba huyu hapa hapana posa, ana mwenyewe. Wakati wa ujahilia huo ndio ujahilia, mambo yanafanyika kijahili jahili vile vile. Fa in kanat jamilatun, atakapokuwa huyo binti ni mzuri wa sura, umbo, wa ahabbaha, na yule bwana mwenyewe akawa amempenda. Chembelecho wasemaji wa watoto wa mjini wanasema amemind yule yule mwenyewe mlezi kamaindi yule mtoto. Tazawajaha, anaoa mwenyewe. Wa akala malaha, na anaila mali yake ile ya urithi. Kwa hiyo mali ya binti yake na binti wake anachukua jumla jumla kila kitu. Ujahili huo. Wa in kanat damiyatun manaaha arrijal hata tamuta, atakapokuwa yule binti si mzuri wa sura, hapendezi, huyu bwana mwenyewe hamtaki, lakini akishaweka ile nguo yake alama ya kwamba huyu ana mwenyewe, anamwacha hivyo hivyo mpaka anafikwa na mauti. Haolewi wala yeye haowi, lakini kitu pengine kikubwa kilichomzuilia ni mali. Huyu binti ana mali, mimi nishahangaika nayo, kwa hiyo itaendelea kubaki hapa kwangu. Kwa hiyo jamali inabinafsisha kila kitu, hata kama hakumtaka huyo binti, lakini anakuwa hamtoi kuchukuliwa na watu wengine, na yeye anamzuia yeye na vyake. Fa idha matat, anapokufa huyu binti, warathaha, huyu bwana mlezi anarithi yeye ile mali ya binti. Inawezekana hata pakaandaliwa mazingira ya kuharakisha kifo cha huyo binti, afe upesi, jamaa achukue mshiko. Mambo ya ujahilia. Faharama Allahu dhalika wa naha anhu, Allah akayaharamisha mambo haya yote na kayakataza kwa nguvu zote. Kwa hiyo wanaulizia, walivyoona kuna kiongozi mpya sasa, mtume wa Mungu analeta mabadiliko ya ajabu, anawasogeza sogeza wanawake, kawapa kipaumbele, wakawa wanahoji, wanauliza. Walivyoulizia ulizia, wakaambiwa Mungu mwenyewe atakupeni fatwa. Aya zimeshuka, na kwa kila mtu ambaye ni mumin anajua aya iliyomo kitabuni huwa si maneno ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni amri ya Mungu. Kwa hiyo watu wakalazimika kutii, kukubali, na jinsi hii ndivyo alivyokomboka mwanamke. Leo wanakuja watu wanasema dini nyingine zinadhalilisha wanawake. Hii dini iliyokuja kuwakomboa wanawake ndio inaambiwa inaongoza kuwadhalilisha. Wanaowatunza ndo wale wanaowavua nguo wakawafanya ndo matangazo ya biashara. We unauziwa sabuni, unauziwa majani ya chai, lakini kuna mwanamke kakaa uchi, ndo tangazo la majani ya chai, anapika chai jikoni, kaitia ndani ya kikombe. Hasa hawa ndo wanamtunza mwanamke. Huu Uislamu huku ulikomtoa mwanamke ndo unaonekana unamkandamiza mwanamke. Kwa hiyo nyinyi muwe na werevu wa kujenga hoja. Hii ndo taaluma yenyewe tuliyopewa, jinsi gani alivyokuwa mwanamke na jinsi gani mtume wetu alivyoileta heshima ya mwanamke, yeye akajulikana kama ni mtu kamili. Nafahamiana vizuri eh?